Tangawizi unaweza ukalima bila kutumia mbolea, lakini hakikisha shamba ulilolima linakuwa limekomaa vizuri, shamba ambalo lina rutuba, shamba ambalo liko virgin, shamba ambalo lina rutuba ya asili. Ukilima tangawizi, I'm sure unalima tangawizi bila kutumia mbolea na unavuna tangawizi ya kutosha tu vizuri kabisa. Sawa, kama ulivyoona kwenye ile video ambayo nilipost mara ya mwisho, ile tangawizi imelimwa bila kutumia mbolea yoyote. Mimi nilienda kule shambani wakati wa kutafuta shamba, lakini pia hata wakati wa kuvuna, ile video imerekodiwa shambani. Ile sio AI, ni video ambayo ni live kabisa, mtu yuko shambani na ile ni tangawizi ambayo ilima bila kutumia mbolea. Kwa hiyo kwenye uchaguzi wa shamba, ndio maana kila siku nasisitiza sana, tafuta wataalamu tuje tutembelee, tuangalie shamba au tukutafutie shamba ambalo ni zuri, ambalo halitakupa heka heka kwenye kulima. Make sure unafanya hivyo ili uweze kuokoa gharama kubwa kwenye usimamizi na kwenye shughuli nzima ya kuhakikisha kwamba tangawizi inalimwa na inakomaa vizuri na inavunwa katika hali ya ubora. Asante.